Karibu tena mtazamaji, ikiwa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47Digital, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC inafuatilia vipande vya ardhi vilivyonyakuliwa katika kaunti za Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado vyenye thamani ya shilingi milioni 363. Afisa wa EACC wa masuala ya sheria na urejesho wa ardhi David Too amesema kwamba tayari wamefanikiwa kurejesha ardhi ya serikali katika kaunti ya Machakos yenye thamani ya shilingi milioni 50. Ardhi hiyo ilikuwa imenyakuliwa na watu wawili, ambapo mmoja alishindwa kotini na kurejesha ardhi kwa serikali. Mwandishi wetu Nicholas Mbai yupo katika eneo la ardhi hiyo na kwa sasa tunaungana naye atujuze mengi zaidi. Nicholas.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Niliposimama ni sehemu ambapo tume ya kupambana na ufisadi nchini ama tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, maafisa wake wameweza kufika hii leo hapa katika kaunti ya Machakos ili kuweza kuregesha kipande cha ardhi ambacho kimenyakuliwa na watu wawili, wakieleza kwamba mtu wa kwanza aliweza kuregesha kipande hicho na vile vile wa pili naye akaweza kushindwa kwenye kesi mahakamani ambayo iliweza kuamuliwa mapema mwezi Januari. Naam, pengine kwa hapa taswira kamili nyuma yangu hapa ni kipande cha ardhi. Utaona jengo ambalo limejengwa hapa, ikiwa jengo hili ni la mtu mmoja kati ambao waliokuwa wanyakuzi wa ardhi ambao wameweza kushindwa kwenye kesi. Na nyuma kabisa, nyuma ambao nyumba unaiona nyuma kabisa, ni makazi ya OCPD wa kaunti ya Machakos. Ikifahamika kwamba kufikia sasa wanafuatilia ardhi katika kaunti za Makueni, kaunti ya Kitui, kaunti ya Kajiado na vile vile kaunti ya Machakos, ikiwemo ni pamoja na uwanja wa Machakos Prisons ama eneo la wafungwa katika kaunti ya Machakos.
David Too. I'm the Director of Legal Services and Asset Recovery at the Ethics and Anti-Corruption Commission. We are here today to witness a piece of land that was recovered through a court process. The Commission investigated an allegation of illegal alienation of land, which was carved out of a government premises. As we can see on the sites, there is a government house, and this is part of the compound of the government house, which belongs to the Ministry of Housing. So upon receipt of the allegations, the Commission investigated and thereafter instituted a suit for the recovery. And on the 26th of January this year, the court passed judgment in favor of the Commission, declaring the alienation of the said piece of land null and void, that it was allocated when it was reserved for use by the government, by Ministry of Housing. This land was subdivided into three parcels, and one of the persons who had one of the portions surrendered while we were undertaking investigations. This other one, we recovered it through the court process. And the one that is the house is standing on is still intact. It is still for the Ministry of Housing. So we are here to announce to the public that public land should be safeguarded. There is no need for the government to try and buy parcels of land when in the past instance it had their own parcel. So the EACC continues to enhance the recovery of properties that have been illegally alienated by public officials. And we are going to file recovery suit for all properties that have been illegally alienated within the region. Currently, we are pursuing parcels of land within Machakos, Kitui, Makueni, and Kitui, yes, Kitui, and even Kajiado. There are parcels of land which have also been alienated. And for instance, there is land belonging to Kenya Prisons, where 13 parcels are currently subject to a court process. We are also pursuing recovery of the same. So, and the property that we are pursuing within the region in terms of parcels of land which we have already filed in court is in the region of 363 million Kenya shillings. The land we are starting on, which was illegally grabbed and which the court has passed judgment in favor of the government, is worth around 30 million. The first one which was surrendered is worth around 20 million. So we've recovered properties worth 50 million.
At the place where we are standing currently. So the commission continues to enhance the process of investigating and filing suits for recovery of the said parcels of land.
Naam, amekuwa ni afisa wa tume hiyo ya EACC akizungumza hapa kuweza kuelezea kwa undani kuhusiana na vipande vya ardhi ambavyo wanafuatilia katika kaunti za Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado ambazo zina dhamana ya zaidi ya shilingi za Kenya milioni 363 ndizo ambazo kufikia sasa wanafuatilia katika kaunti ya Machakos, na vile vile wakaweza kufafanua zaidi kwamba wataendelea kuangalia zaidi iwapo kuna ardhi zingine za serikali ambazo zimenyakuliwa ili kuweza kuzirejesha kwa serikali. Mimi ni Nicholas Mbai, narudisha kwenye studio kwa matangazo zaidi.
Asante sana Nicholas Mbai kwa kufuatilia taarifa hiyo.